Mlezi wake ambaye ni baba. Wakazi ukanda wa Pwani walipata fursa kutoa lalama zao za maswala ya ardhi kwa Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC, hafla ambayo iliandaliwa na wanaharakati wa haki jamii. Siku hii pia husherekewa kama siku ya makao ulimwenguni. Tobias Chanji na maelezo zaidi.
Swala la ardhi limesalia kuwa jipu kwa wakaaji na wenyeji wa Pwani. Si maskwota wanaovamia ardhi zilizokosa matumizi au wanaofurushwa na mabwenyenye au serikali kutoka kwenye ardhi kwa miradi ya umma, yote akiwaacha wanyonge wakisononeka.
President wetu aingilie hii kitu atusaidie, manake tunarudi barabarani, na tukienda barabarani wanasema tunaharibu mazingira. Hatujui sisi walemavu hatuna haki.
Maisha yamekuwa magumu kwa Grace Care na akina mama hao watatu baada ya kuondolewa katika makao waliokuwa wakiyaita nyumbani katika kituo cha walemavu cha Bombolulu.
Instead wanatutoa, wanaleta wapangaji able body. Kusema ukweli, hii jambo inatuhuzunisha, na hii shamba kesi iko kotini. Coast Workshop for the Handicapped versus APDK.
Mimi nalia, Kenya ni baba yangu, Kenya ni mama yangu. Mbona Kenya inanitupa sasa?
Swala la fidia nalo pia limechukua nafasi kubwa, wengi wakisema wamepoteza fidia, ila kwa wale waliopata ikawa ni fidia isiyoridhisha.
Katiba iheshimiwe.
Katika jumba la mikutano la Tononoka, hawa na wengine walifika mapema kutoa kilio chao kwa Tume ya Kitaifa ya Ardhi.
Na wakati nimeketi hapa nimesikiza malalamishi mingi sana, na moja yao ya kati ya ile mambo tumekuwa nimesikiliza kutoka kwa wananchi na wenye wanaongea kweli kutoka kwa moyo wao ni mambo ya evictions, mambo ya unlawful evictions yenye imefanyika kwa sababu ya government projects.
That each and every human person has their own dignity, and the dignity of the human person is protected when they have a place they can call home.
Hii si mara ya kwanza ambapo wamepata fursa ya kutoa kilio chao, haswa wakati uchaguzi unapokaribia, wengi wakisema suluhu haijapatikana. Hata hivyo, tume imejitetea kwa hili.
Nataka kusema kwamba kuna nyingi zimekuwa resolved through settlement scheme ya government. Kuna pali nyingi watu wamekuwa settled na watu washakompensatiwa pali zingine. Kwa hivyo si ile mambo yote imefika kwetu imelala.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Kwa mara ya tano mwaka huu, spika wa bunge la kaunti ya Nyandarua Ndegwa Wahome alizuiliwa kuingia katika bunge hilo mapema leo hii licha ya amri ya mahakama ambayo ilimruhusu kurejea na kuendeleza shughuli za bunge. Palishuhudiwa kizaazaa kwa takriban saa 2 pale maafisa wa polisi walipowazuia watu ambao wanaaminika kwamba walitumika kumzuia Wahome. Ibrahim Karanja na taarifa hii.
And the OCPD is here. They cannot open because they know there are 8 armed thugs inside here. And we talk about what we know. We know there are 8 armed people inside here. Na nataka hii mlango ifunguliwe, we go and confirm that. And they will not open. They cannot open.
Umekuwa mchezo wa paka na panya katika bunge la kaunti ya Nyandarua kila anapojaribu kurejea kazini Spika Ndegwa Wahome miezi kadhaa baada ya tofauti baina yake na wawakilishi wadi. Mapema Jumanne asubuhi, Wahome na wawakilishi wadi wanaoegemea upande wake walifika bungeni wakiwa wamejihami na amri ya mahakama, lakini hawakupata fursa ya kuingia.
I'm promising is that the court orders that have not been obeyed today, because as you can see, I have been blocked from accessing the assembly, despite very clear orders of the court. And also, you know, I was to be, the court ordered free access to the assembly. The court ordered that the mace be surrendered to me, and the court also ordered that the vehicle be delivered to me.
Non-compliance with the law has its consequences. We will play our part. We will not break the law. We will not break the doors. We will not play their game. We will do what we are supposed to do as true defenders of the law.
Wanaompinga Wahome wakikana madai kuwa wamemzuia spika huyo.
Ndegwa Wahome awache kutafuta sympathy. Anataka huruma. Sasa anataka nani amuonee huruma? Kwa sababu hii bunge huwa inafanya kazi na majority. Na kwa hivyo hata ukimpatia miss, sijui ata preside bunge gani. He has no quorum.
Kwa sababu Ili ufikishe ile tunaita na kizungu quorum, ni lazima mkue watu 13. Sasa hawa watu hakuna bunge. Yeye anajaribu, kwa sababu yeye ni wakili, anajaribu kwenda huko kwa majaji, anapewa oda, anakuja naye hapa. Lakini tunasema sisi tutafuata sheria.
Huku baadhi ya waungaji mkono wakipambana na polisi huko nje, wanaompinga Wahome walidai kuendelea na vikao vyao wakijadili mswada wa fedha, huku Wahome akisema kuwa kikao hicho si halali.
Ile saa 3:30 imefika, tukaweza kuweka ile quorum bell na ikaendelea kwa dakika kama 5, na hakuweza kuingia na milango ilikuwa imefunguliwa, hakuweza kuingia bungeni, na kwa hivyo sikuwa na kitu ingine isipokuwa tu kuingia, na tukaendelea na bunge vizuri.
Wahome ametimuliwa bungeni humu mara 5 sasa kila anapojaribu kurejea. Mahakama ilikuwa imewapiga faini baadhi ya maafisa akiwemo naibu spika Zachary Njeru kwa kupuuza amri ya mahakama. Ibrahim Karanja, KTN News.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.